Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokana na mageuzi mbalimbali ya maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na utandawazi, kila karne au kila mwaka, siku na kila dakika duniani imekuwa ikishuhudia mabadiliko mengi makubwa yakitokea. Na mabadiliko hayo yanazigusa nyanja zote: siasa, uchumi, ulinzi, usalama, jamii, utamaduni, diplomasia na kadhalika. Lakini waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi, pamoja na mabadiliko hayo makubwa yaliyotokea katika nyanja mbalimbali kutokana na mageuzi yaliyofanyika duniani, utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo baadhi ya mambo ambayo yameendelea kudumu, hayajabadilika. Na mojawapo ya mambo hayo ni swala la kutakiana heri ya mwaka mpya. Kila mwaka mpya unapoanza, imekuwa ni utamaduni uliojengeka duniani kote kwa watu kutakiana heri. Hivyo basi, nami napenda nitumie fursa hii kwa heshima kubwa sana na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2020 ninyi waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, familia pamoja na watumishi wenu. Aidha, kupitia kwenu naomba salamu zangu za heri ya mwaka mpya ziwafikie wakuu wa nchi, serikali na mashirika yote ambayo mnayawakilisha vizuri sana hapa nchini. Heri ya mwaka mpya. Waheshimiwa, natambua kuwa kwa baadhi yenu hapa hii leo ni mara yao ya kwanza kwenu kushiriki hafla namna hii hapa mkiwa nchini. Hivyo basi napenda niwakaribishe hapa Ikulu, lakini pia nchini kwetu kwa ujumla. Kama ambavyo naamini mpaka sasa mmeshuhudia wenyewe, nchi yetu ni tulivu, ina amani na watu wake ni wakarimu sana. Zaidi ya hapo, najua mnajua kwamba nchi yetu ina vivutio vingi vya utalii, ikiwemo mbuga za wanyama, uoto mzuri wa asili, misitu, milima, mabonde, maporomoko, maeneo ya kihistoria na hali kadhalika fukwe nzuri za bahari na maziwa. Nawahimiza kutembelea vivutio hivyo ili kujionea uzuri wa Tanzania. Waheshimiwa mabalozi, ndugu wawakilishi wa taasisi za kimataifa, mwaka 2020 una umuhimu wa pekee sana kwa Tanzania. Mwaka huu serikali ya awamu ya tano ya nchi yetu ambayo Watanzania waliiamini na kuipa ridhaa ya kuongoza itatimiza miaka 5 na hivyo kuhitimisha muhula wake wa kwanza. Aidha, mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi wake mkuu. Kwa sababu hiyo, salamu zangu za mwaka mpya kwenu kwa mwaka huu, mbali na kufanya tathmini ndogo ya mwaka uliopita na kueleza mikakati ya mwaka tuliouanza kama ilivyo kawaida, nitagusia pia tathmini yangu ya miaka takriban 4 na ushee ambayo serikali hii imekuwepo madarakani. Mtakumbuka kuwa serikali hii iliingia madarakani mwezi Novemba 2015, na kama ilivyo kwa serikali nyingi duniani, wakati wa kampeni za kuingia madarakani kupitia ilani yake ya uchaguzi, tuliahidi mambo mengi kwa wananchi wetu. Aidha, mtakumbuka kuwa mwaka huo wa 2015 Mwanzoni, Umoja wa Afrika ulipitisha ajenda yake ya maendeleo ya miaka 50 ijayo hadi mwaka 2063, yani the African Union Agenda 2063. Na mtakumbuka pia kuwa miezi miwili tu kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, yani mwezi Septemba 2015, Umoja wa Mataifa nao ulipitisha ajenda yake ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, yani Sustainable Development Goals SDGs. Hivyo basi, mara tu baada ya kuingia madarakani, serikali kwa kutumia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, mipango ya kimataifa niliyoitaja pamoja na mingine ya kikanda ikiwemo SADC na East Africa Community, iliandaa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-21. Dhima kuu ya mpango huu ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Aidha, malengo ya mpango huu ni kuhakikisha rasilimali na fursa za nchi zinatumika vizuri ili kujenga uchumi wa viwanda na kupunguza umaskini katika taifa letu. Malengo mengine mahususi ni kuimarisha kasi ya ukuaji mpana wa uchumi kwa manufaa ya walio wengi, kuongeza kasi ya kupunguza umaskini, kuongeza fursa ya ajira kwa wote, kuongeza upatikanaji na ubora wa huduma za jamii na kuongeza mauzo nje kwa bidhaa za viwandani. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi wa taasisi za kimataifa, ndugu zangu mabibi na mabwana, ninayo furaha kueleza kuwa utekelezaji wa mpango wetu wa taifa wa maendeleo unaendelea vizuri, na mimi na uhakika ninyi waheshimiwa mabalozi ni mashahidi. Na kwa kusema kweli, kupitia mpango huo nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana. Kwa haraka, na naomba mniruhusu nitaje baadhi ya mafanikio machache, mengine yametajwa na mheshimiwa balozi. Kwanza kabisa, tumeweza kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Kama mjuavyo, moja ya sifa ambayo nchi yetu imejijengea duniani tangu kupata uhuru wake mwaka 1961 ni kudumisha amani na utulivu. Hivyo basi, serikali ya awamu ya tano nayo imelipa umuhimu mkubwa swala la amani na usalama. Zaidi ya hapo, tumeweza kuimarisha muungano wetu, ambapo mwezi Aprili mwaka huu utatimiza miaka 56. Napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kutunza na kudumisha amani nchini. Aidha, nawashukuru sana ninyi waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwa kuendelea kushirikiana nasi vizuri katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Asanteni sana. Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi na wa taasisi za kimataifa, kutokana na kuweza kudumisha amani, nchi yetu imeweza katika kipindi cha miaka mitano iliyopita kupata mafanikio mengi makubwa ya kiuchumi. Kwa wastani, tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, uchumi wetu unakuwa kwa 7%. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei, ambapo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita mfumuko wa bei kwa wastani kwa mwaka umekuwa chini ya 5%. Mwaka jana 2019 mfumuko wa bei ulikuwa 3.5%. Akiba ya fedha za kigeni nayo imeimarika Kutoka dola za Marekani bilioni 4.123 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.579, kiasi ambacho kinatosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa kipindi kisichopungua miezi 6.3. Mafanikio mengine ya kiuchumi yamepatikana katika ukusanyaji wa mapato, hususan mapato ya kodi ambayo yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 hivi sasa, ambapo mwezi Disemba 2019 zilikusanywa shilingi trilioni 1.9.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.